Tombwe.
Uangamie. Sio kuwa hivyo hivyo ulivyo. Ona dhambi yako. Ni kitu gani kinachokukosea? Yesu muda wowote, wakati wowote anakuja kulishika kanisa lake. Kanisa sio majengo, kanisa ni wewe baba yangu.
Amina.
Bwana Yesu anakutaka wewe uweze kutubu dhambi zako.
Wewe mama pili. Mletee maji ya moto mtumishi hapa.
Bwana Yesu anakutaka wewe uweze kugeuka.
Eh.
Bwana Yesu anakutaka wewe ukabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu aweze kukupatia uzima, aweze kuondoka katika dhambi, aweze kushughulika na biashara yako, kwa sababu wewe mwenyewe kwa akili zako huwezi, ila ukiwa na Yesu Kristo unaweza kushinda dhambi. Ukiwa na Yesu Kristo anaweza kutawala maisha yako. Kubali Bwana Yesu jioni ya leo aongoze biashara yako.
Anaiweza kazi ya mwanangu.
Kubali Bwana Yesu jioni ya leo aongoze njia zako. Ni kitu gani kilicho kwako mama? Ni kitu gani kilicho kwako binti? Sio kwa Yesu hivyo ulivyo. Useme kwamba mimi nina dhambi nyingi, mimi nimetoa mimba sana, mimi nimeua sana. Kama ni kuiba umetoa, Bwana Yesu anajua. Kama ni kuiba umeiba, Bwana Yesu anajua. Kama ni uasherati umefanya, Bwana Yesu anajua. Kama ni tamaa za ngono umefanya, Bwana Yesu anajua. Anachokitaka kwako jioni ya leo ni wewe ugeuke, ni wewe upokee Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu Yesu anataka jioni ya leo hapo leo jioni ya leo.
Hey! Hey!
Bwana Yesu anataka kutoa katika dhambi zako. Bwana Yesu anataka kugeuza njia zako. Kubali kugeuka, kubali Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu wewe mwenyewe kushinda dhambi huwezi.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.